Masala ya kuchezea damu za watu kwenye Uislamu ni jambo lisilokubalika, na ndiyo maana basi hata wale wanaofanya uasi katika nchi au vikundi vya kiharamia na ujambazi vinavyokaa kwenye barabara na mapori, misitu au baharini, vikakaa vikawateka watu na mali zao wakawaua, au wanaovamia kwenye nyumba za watu na au maduka yao au ofisi zao wakiwa wamejihami kwa silaha, wakataka kuchukua mali za watu kwa nguvu. Sheria ya Kiislamu katika sura hiyo hiyo, Suratul Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka hukumu yao kali. Hawa hukumu yao iko tofauti, anasema innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna vingine, malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake na wanafanya juhudi ya kufanya uharibifu katika nchi kwa kuwatia hofu walio na amani, wakaeneza uharibifu, wakaziua nafsi, wakawapora watu mali zao, malipo yao ni kuuawa vibaya vibaya. Hii ni tofauti sasa. Yule aliyeua kawaida atauawa kwa kukatwa kichwa. Huyu amevamia na silaha akaua akapora mali, atauawa vibaya vibaya, ayuqattalu au yusallabu, au watasulubiwa, atatundikwa sokoni au kwenye mkusanyiko wa watu, patakitwa jimti refu pale, atagongwa misumari pale, atagongwa misumari pa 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 kwenye mikono, kwenye miguu, atatundikwa pale. Kaa hapo kwanza. Yuqtalu sabra, atauawa kidogo kidogo, asikie maumivu ya kile alichokifanya. Na wale wanaoona wakome, wasije wakajaribu kwamba yoyote atakayefanya jambo hili ikathibitika, yatamkuta yaliyomkuta bwana fulani. Au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au miguu yao na mikono yao ikatwe kwa kupishana, akatwe mkono wa kulia na mguu wa kushoto kwenye kiganja hapo tap, na mguu wa kushoto kwenye kiungio hapo tap. Moja hiyo. Utarudia, akija mtaani ana mkono mmoja haupo na mwingine mguu haupo. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Sio jela miaka 5 au 7 au 10, au jela miaka 30, akatwe viungo vyake kwa kupishana, kesho hafanyi tena. Na kama na wenzake walikuwa wanataka kujaribu kufanya hivyo hawatathubutu. Au yunfau min al-ardh, itegemea na makosa aliyofanya. Wanawazuoni wakazidadavua wakavibabadua hivi vipengele, kila mmoja akapewa hukumu yake. Au atatoweshwa kwenye nchi, uraiani aondolewe. Al-Imam Ibn Baz na wengineo katika wanawazuoni wanasema yuhbas, atafungwa jela, mweke jela akae huko aoze. Huyu ni muharibifu, anazitisha, anatisha roho za watu, anazitishia, anawatia watu hofu kwamba njia fulani bwana usipite bwana, kuna majambazi bwana, watu waogopa kupita kwa sababu yake yeye. Mahali pake aende jela, kama hakuiba wala hakuua, katisha tu jela. Kaiba atauawa vibaya vibaya, kaiba akaua atauawa, lakini kabla ya hapo atatundikwa na atakatwa viungo vyake kwa tofauti, kisha ndio auawe. Na ataja haya ili kuonyesha kwamba dini yetu imelitilia mkazo suala la kuzilinda roho na nafsi za watu na mali zao na heshima zao.
Na ndio maana haya mambo yote matano niliyoyataja, yakiwemo haya matatu, ukiangalia kwa umakini utaona sheria imeweka adhabu maalumu inayoitwa haddi. Kuna haddi ya mtu anayeritadi na yule anayeeneza uharibifu katika kuipotosha dini kwa kumkadhibisha Allah na mtume wake. Iko haddi ya mwenye kuua nafsi, adhabu maalum. Iko haddi ya mwenye kulewa na mlevi, kwa sababu anataka kuharibu akili. Iko haddi ya zinaa na haddi ya liwat na haddi adhabu yani ya mwenye kusingizia uchafu watu wengine, fulani kadhaa akamtukana mtu fulani na akamtuhumu juu ya uzinifu au liwat, na hana ushahidi wa watu wanne, ipakaye kwa adhabu.